Ni wa muhimu mahali hapa. Umesikiliza nyimbo, nasikiliza tena chimbuko mahali ambapo nyimbo zinapatikana. Amen. Haleluya. Nimlete mke wangu mzuri awasalimie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Watu wa Ikozi, Bwana Yesu anawapenda. Haleluya. Kuwepo kwako mahali hapa si upo kwa kusudi baya, ni kwa mpango wa Mungu kamili. Tena tambua kwamba huu mkutano upo kwa ajili yako. Haleluya. Lile Bwana ambalo ameliandaa naomba ulipokee. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Yohana Mwangonela. Nimeokoka na mpenda Yesu, huyu ndio mume wangu. Tupo pale Kyela tunamtumikia Mungu aliye hai. Haleluya. Karibu na wewe kwa Yesu ni kuzuri. Mbarikiwe na Mungu wa mbinguni.
Asante sana. Huyu ndiye mke wangu. Bwana ametujalia tuna watoto watano. Mtoto wa mwisho yuko form 2. Amina. Amen. Wengine wako vyuo vikuu, wengine wako kazini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia uzao mzuri. Jamani amina. Jamani amina. Asante sana mke wangu, Mungu akubariki. Nafanya kazi pamoja naye kwa ukaribu sana, kwa sababu Bwana amenipa neema ya kuwa na mke moja na watoto hao watano. Jamani amina. Popote nilipo mimi na yeye lazima awepo. Jamani haleluya. Naitwa Askofu Mwangonela wa kanisa la Bethlehem Christian Center. Jamani haleluya. Wapo baadhi ya watu wananikumbuka kwa sababu mwanzilishi wa kazi hii hapa ya Bethlehem Christian Center, na sasa tunaita Bonde la Baraka. Hapo bondeni hapo tayari tumeshaongezea pale chini panaitwa Bonde la Baraka. Jamani haleluya. Kwa hiyo kanisa letu linaitwa Bethlehem Christian Center, Bonde la Baraka. Lazima Ikozi kieleweke, na lazima baraka ya Mungu ikae kuanzia kila kaya na kila familia na kila mtu moja moja, alafu katika hayo lazima Mungu apewe utukufu katika haya. Jamani amina. Nashukuru Mungu, nimekuja kwenye mji wenu, nimeanzisha huduma na inastawi, inaendelea mbele. Jamani amina. Jamani haleluya. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, ni akina Mwagona. Kama mko akina Mwagona hapa, niwasalimie kwa neno hilo Mwagona, izimbombo tunasema Nyinza. Jamani amina. Lakini Bwana amenipa nafasi ya kwenda kutumika kule Kyela mpakani na Malawi, kwa kina Mugolile Utwambombo tununo muli wakafu tuli wakafu fijo. Jamani haleluya. Jamani amina. Lakini niko tena, niko Sumbawanga ambako na Kenywewe mkasema Jamani haleluya. Amina. Jamani amina. Waomba. Waomba. Namshukuru Mungu kwamba amenipa kibali angalau dakika chache nazungumza na wewe. Asante wachungaji. Nafurahi kumwona mchungaji pale Saveli na baba mchungaji pale. Shukuru sana, Mungu akubariki kwa ushirika mwema. Mchungaji ameshasema, lakini asanteni kwa wanakwaya wote.
Nimewapenda, Mungu awabariki sana. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu ambaye ametupa tena kibali hiki kwamba tuwepo katika mazingira haya kwa dakika hizi chache. Jamani amina. Nikamwambia mchungaji wangu nikasema siwezi nikaondoka bila kuwasalimia wanaikozi. Na siwezi kuja alafu nikaondoka kimya kimya. Lazima nifike niwasalimie wanaikozi, alafu baada ya hapo nirudi Kyela niendelee na majukumu mengine, na wakati tayari moto unaendelea kuwaka Ikozi. Jamani haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi nzuri inayoendelea hapa Ikozi. Nikuletee maneno ya Mungu ambako zipatikane salamu zangu hapo kwa ajili ya wanaikozi. Amina. Jamani amina. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 16 mpaka ile mistari michache pale chini. Anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 kuanzia mstari ule wa 11. Maandiko yanasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto liwakalo moto. Jamani, amina. Baba, ninakushukuru kwa neno lako, ulibariki katika jina la Yesu, amen. Nikusikilize kwa muda huu mfupi katika maandiko haya niliyosoma hapa. Hizi ni habari njema. Wanadamu tunakutana na mambo mbalimbali katika ulimwengu huu. Sio zote habari njema, sio zote ni habari njema. Zipo habari mbaya zinapatikana kwa watu na kwa wanadamu na duniani. Hata leo hii inawezekana umezisikia habari mbaya, na ulipozisikia moyo ukafadhaika, akili yako ikakufadhaisha, akili yako ikachanganya mambo kwa sababu ya zile habari mbaya ulizozisikia. Ziko habari mbaya zingine zinapatikana katika familia, zingine habari mbaya zinapatikana katika ndoa, zingine habari mbaya unakutana nazo kwenye biashara zako, zingine habari mbaya unakutana nazo kwenye ofisi yako na kazini kwako, zingine habari mbaya unakutana nazo kwenye safari zako na mazingira yoyote ambayo unaishi na jamii. Ziko habari ambazo sio njema, ni mbaya kila wakati, na hizo habari hazileti matumaini wala hazileti usalama kwa maisha yako. Lakini sikiliza, jioni ya leo nimekuletea habari njema.
Haleluya.
Nimekuletea habari njema na salamu zangu ziko kwenye hizo habari njema.
Amina.
Bwana, makofi ya shangwe na shukrani. Haleluya! Sikiliza, Biblia inasema, kwa maana sionei haya injili ya Yesu Kristo, maana injili ni uweza uletao wokovu kwa kila aaminiye. Haleluya! Injili ni uweza wa Mungu. Injili ni nguvu ya Mungu. Injili ni mamlaka ya Mungu. Injili hii ndiyo habari njema Ambayo inaweza ikamtoa mtu kwenye habari mbaya ikamleta.